Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangu shambulizi la Ijumaa asubuhi iliyoacha Wakenya watatu bila uhai na wengine kujeruhiwa, Gavana Ali Roba amekizungumzia kisa hicho. Roba amezikosoa idara za usalama kwa kusambaratisha kituo maalum cha kushika doria kilichoanzishwa katika eneo la Arabia siku chache baada ya Wakenya 28 kuuawa kwenye basi. Anasema iwapo kituo hicho kingeimarishwa na kufadhiliwa, mashambulizi katika kaunti ya Mandera yangeepukwa. Hebu sasa basi tuungane naye mhariri wa habari Wellington Nyongesa kwa njia ya simu ili atupashe mengi kutoka eneo la Mandera. Naam, Wellington Nyongesa, unanipokea vizuri?
Naam, nakupokea vyema kabisa.
Naam, katika majadiliano na gavana wa Mandera kuhusu swala hili la juzi ambapo msafara wake uliweza kushambuliwa na wahalifu, wito wake kuhusu usalama eneo hilo la Mandera ni upi?
Tumekutana na Gavana Ibrahim Ali Roba alasiri ya leo, ambapo amesema kwamba mwaka jana mwisho mwisho hivi punde baada ya Wakenya karibu 64 kuuawa katika timbo la mawe halafu pia na kwenye basi, vyombo vya usalama viliandaa kituo kimoja cha kuweza kushika doria katika eneo hilo la Arabia, lakini gavana anasema kwamba kituo hicho kilihudumu kwa mwezi mmoja tu halafu kikasambaratika. Gavana Roba anasema kwamba iwapo kituo hicho kingeweza kufadhiliwa zaidi na kuimarishwa, huenda visa vya mashambulizi hasa vinavyolenga wenyeji hapa mjini Mandera, na pia mara nyingi wajua visa hivi vimeweza kumshambulia yeye mwenyewe pia. Anasema kwamba iwapo kituo hicho
Na pengine Wellington ungetueleza kwa sasa ni mikakati ipi serikali ya Mandera imeweka kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa, wananchi wa Mandera wanaendelea kupokea huduma bora za usalama ili wasishambuliwe tena na wahalifu ambao katika siku za hivi karibuni uhalifu umekithiri mno katika kaunti hiyo ya Mandera.
Kwa sasa idadi ya wale washika doria ambao huitwa police service, yani polisi wa akiba, idadi yao imeongezwa. Sasa mijini katika eneo la kati la mji wa Mandera wanashika doria karibu kila mahali, hasa usiku. Halafu katika mpaka wa Kenya na Somalia, wajua Mandera ina mipaka miwili, kuna mpaka wa Ethiopia halafu na mpaka wa Somalia. Upande wa mpaka wa Ethiopia, Somalia, kuna vituo kadha ambavyo ni polisi wa RBU, wale wa AP, halafu kuna GSU, halafu pia kuna kituo maalum kabisa cha kikosi cha jeshi.
Naam.
Lakini katika wakati wa mchana tulivyokuwa tunatembea hatukuweza kuona walinda usalama hasa katika eneo la kati mwa mji. Lakini shambulizi limekuwa katika hilo eneo la Arabia ambapo nasikia kuna njia ambapo wahalifu kutoka Somalia na kwenda pale na kusababisha mauaji. Hilo eneo kufikia sasa halina ulinzi wowote, na ndio maana gavana na serikali yake inalalamika zaidi.
Naam. Naam, shukran sana mwenzangu Wellington Nyongesa kwa mazungumzo hayo, ambaye yuko eneo la Mandera, kaunti ya Mandera, ambapo amezuru huko na kufanya mahojiano ya moja kwa moja na gavana wa Mandera kuhusu swala hilo zima la usalama katika kaunti hiyo.
Yeah.